Mlivyosema, uwepo wenu hapa unaongeza uhalali wa kauli mbiu ya mwaka huu kwamba Tanzania ni eneo zuri la kuwekeza na bila mawasiliano uwekezaji hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo uwepo wenu hapa na uamuzi wa kuja kushiriki tena mwaka huu ni uamuzi wa busara, na bila shaka mtaendelea kushiriki katika maonyesho mbalimbali. Hongereni na kila laheri.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, tuna maonyesho ya Sabasaba na lengo kubwa la sisi kushiriki hapa, kitu cha kwanza ni kutoa elimu, lakini vile vile tunapokea taarifa mbalimbali za changamoto za mawasiliano katika maeneo ya vijijini. Tunafanya vizuri na mwaka jana tulipokea karibu maoni Watanzania wenye shida ya mawasiliano karibu 300. Lakini mpaka sasa hivi mwaka huu tumeanza juzi, tuna kama 10 tu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kazi ni kubwa inayofanyika na Watanzania wanazidi kuufahamu. Na ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania ni nchi nzuri kwa uwekezaji, lakini uwekezaji huo lazima kuwe na huduma pia ambayo ni nzuri ya mawasiliano. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mheshimiwa kututembelea. Nadhani hizi ni baadhi ya kazi ambazo tunazifanya. Tumeweza kutengeneza studio ya TBC, tumeweza kupeleka minara. Hii ni clips ambazo zinaonyesha Watanzania mbalimbali wakiwa wanaelezea changamoto za mawasiliano. Lakini ukiangalia hii, nadhani Mheshimiwa Waziri ulikuwepo kwenye kufungua hiki kituo cha call center Zanzibar, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeendelea kuwa tunavionyesha. Kuna miradi Watanzania wanaongelea huduma za mawasiliano zilivyoweza kuwasaidia katika kupeleka huduma zao za mawasiliano. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa kuja na tunakutakia kila lililo jema.
Sawa, nawatakia kila laheri. Asanteni kwa kazi nzuri.
Naitwa Justina Mashiba, afisa mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Tumeshiriki katika maonyesho ya 46 ya Sabasaba na leo tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri wetu na tumemweleza mambo ambayo tunayafanya. Tunashiriki hapa kwa ajili ya kutoa elimu na kupokea pia changamoto za mawasiliano kutoka Tanzania nzima. Maonyesho hayo yanaletaga Watanzania wengi sana katika sehemu hii. Kwa hiyo tuna imani kabisa kupitia hii forum ya maonyesho tunaweza kupata mambo mbalimbali yanayohusiana na changamoto za mawasiliano vijijini. Nawashukuru sana.